Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, popote pale unapotegea sikio katika wakati huu ambapo unaitazama klipu hii ambayo nakurushia moja moja kutoka hapa mjini Iringa. Ni matumaini yangu uko salama na unaendelea vizuri na shughuli zako za hapa na pale. Leo hii nimekusudia kukuletea ujumbe mzuri ambao ninaamini utaweza kuwa na manufaa kwako wewe na kwa jamii nzima kwa ujumla. Ujumbe huu ni swala zima la msamaha. Msamaha ni kitu gani, na tutaona jinsi ambavyo mambo yalivyo, lakini kukuendeshea mpango huu utakuwa nami Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Karibu sana, tuende kuanzia sasa mpaka mwisho. Naam, kikubwa ninachozungumza ni swala zima la msamaha. Msamaha ni swala zima ambalo linapaswa kupigiwa chapuo na kila mpenda haki, kila mpenda amani katika ulimwengu. Kubwa ambalo nataka kuzungumza siku ya leo ni kwamba watu tumekuwa tukikosana au tukikoseana kwa namna moja ama nyingine, lakini hii imetupelekea pia maisha yetu yawe hatarini, kwa sababu mtu mmoja anapokuwa amemtendea kosa mwingine, basi yule ambaye ametendewa kosa anakuwa katika hali ya hasira ambayo inampelekea kuwa na shauku au pengine ya kutaka kulipiza kisasi kwa namna moja ama nyingine. Sasa nilichokuwa nataka nizungumzie leo ni swala zima la msamaha, yani kusahau yaliyopita au kuridhia kwamba yale yaliyopita yamemalizika. Kuanzia sasa hivi tunafungua ukurasa mpya na mambo mengine yaendelee. Yale ambayo umekosewa kuachana nayo, kwa maana kwamba uone kwamba huyu mtu ameteleza, basi wakati mwingine hatarudia tena. Huko ndio hali ya kusamehe. Kusahau kuna mawili, unaweza ukasahau pale utakapokuwa umesamehe, unaweza ukasahau au usisahau, lakini kuto kusahau kwako kisiwe chanzo au sababu ya kurudia tena kumuona huyu mtu kwamba huyu amenitendea hivi, amenitendea hivi. Utakuwa ile thamani ya msamaha wako haina nguvu. Sasa kikubwa ambacho nataka kusisitiza siku ya leo, swala zima la kusameheana. Kusameheana ni jambo zuri sana ambalo muungwana yote au binadamu anapaswa kuwa nao. Tunafahamu binadamu tumeumbwa kila mtu na tabia tofauti. Wakati mwingine unakuta kwamba huyu mtu ambaye amemfanyia kosa mwenzake alikusudia labda, au wakati mwingine hakukusudia, lakini vyovyote iwavyo ni kwamba sisi kama binadamu unakuta wewe pia una mapungufu yako ambayo unawatendea watu wengine makosa na wao wanakutendea wewe. Tunaishi katika mifumo ya namna hii. Hivyo basi ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba kama wewe unatendea wanzio makosa na unatamani pia kwamba kama umefanya makosa hayo kwa bahati mbaya, unatamani makosa hayo yaweze kusamehewa. Kama wewe umeumbwa mtu wa namna hiyo, basi ujue na kuna mwingine naye anapenda kusamehewa vile vile. Kwa hiyo itakapotokea kwamba wewe unatamani kusamehewa, basi ni vizuri naye mwenzio pia akiomba msamaha ujue kuupokea ule msamaha. Kwa nini? Kwa sababu msamaha, kama nilivyosema hapo awali, msamaha unaleta amani, upendo, mshikamano na utulivu. Kikubwa ambacho nataka nikusisitizie ni kwamba msamaha una nguvu sana katika maisha yetu. Msamaha una nguvu kubwa kwa sababu nguvu ya msamaha inatupelekea katika kuamini kwamba utakapomsamehe mwenzio utapata amani na utulivu. Hautakuwa katika roho juu. Wakati mwingine amekutendea kosa mwingine, wewe unakuwa unawazawaza, unaweza kujikuta unaingia kwenye maradhi ya kusononeka au magonjwa ya moyo au vidonda vya tumbo bila sababu za msingi, katika mambo ambayo pengine ungeweza kuchukua nafasi ndogo tu ukaamua kwamba mimi jambo hili nalisamehe, ingeweza kuwa mpango mzuri. Lakini utakapokuwa umekomaa, ni kwa maana hutaki kutoa msamaha, basi unajiletea vitu ambavyo mwilini havina faida yoyote. Nikwambie kitu kimoja, msamaha hauna gharama yoyote. Utakapoamua kwamba mimi sasa nimeamua kumsamehe mtu fulani, basi hakuna gharama yoyote utakayoingia kwa kumsamehe. Ni bure, lakini pia ina faida kwako, maana utazidi kuwa na amani ya nafsi. Kadhalika yule ambaye umeamua wewe kuto kumsamehe, utakuwa umemuongezea mashaka yeye, kwa sababu kama binadamu hawezi kuwa na raha kwa kuona kwamba fulani nilimkosea kaninyamazia kimya au hataki kunisamehe. Je, ana mpango gani? Anataka kunidhuru au anataka kufanya nini? Hayo na mengine mengi unaweza kumletea mwenzako au binadamu mwenzio akajihisi mnyonge, familia zikagawanyika, ndugu wakatengana na vitu kama hivi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nasisitiza hapa ni kwamba tusameheane ndugu zangu, tusameheane kwa yale ambayo tumetendeana. Mimi binafsi mzungumzaji pia nimeshawakosea watu wengine, natumia fursa hii kuwaomba msamaha popote pale mlipo, wale ambao nimewakosea, lakini pia wewe ambao unanitazama, inawezekana pia na wewe umewatendea makosa wengine, basi kaombe msamaha. Lakini kama walikutendea wao, basi wasamehe, kwa sababu kama nilivyosema, msamaha hauna gharama yoyote, bali una faida, kwamba unapokuwa umemsamehe mwenzio, basi unajiweka kwenye mazingira mazuri kabisa ambayo yana faida au faraja kabisa katika kizazi chetu. Nikusihi sana katika vitu vya msingi vya kuvifanya ni kusameheana.
Endelea kusamehe wenzio na wewe pia omba msamaha kwa wale ambao wamekosea, ili tuweze kujiweka katika mazingira mazuri ambayo yatatuweka katika usalama na amani. Shukran. Mimi ni ndugu yako Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, nimekufikishia ujumbe huu. Tafadhali wafikishie wengine ili jamii yetu kwa ujumla iweze kupata amani na usalama tele kwa kutoa msamaha. Shukran, wakati mwema.